Wasusam. Taarifa itakapofika ya huzuni kwa jamaa yangu mie, ae. Najua itauma wazazi, rafiki na ndugu zangu mie. Najua ipo siku itafika, ila sijui nitafia wapi. Siku ambayo roho itaachana na mwili, vyote nitaviacha, itabaki tu historia. Kuna wengi hawataamini. Sasa ni nani wa kuwafariji wazazi wangu mie? Wala ni nani wa kumfariji kipenzi changu mie? Ghafla tunavyopambania ndani ya muda mrefu tunaviacha na kunyamaza. Yeah, kumbe mubiri ni londo, mubiri ni londo batamie, kweli mwili ni udongo. Kumbe maisha ina mwanzo ni na mwisho, tena hakuna ubishi kwenye kifo, na tupende tusipende tuna mwisho. Jua kuna siku tutafariki, ujanja rushwa hauko kwenye kifo. Msishangae sote tatukuta. Wengine walitangulia tu, ila njia moja kwetu kwenye udongo. Nyamaza mama, mama, usilie jamaa, jamaa yangu, futa machozi papa, papa, kaza roho mpenzi, mpenzi wangu, nyamaza mama, mama, usilie jamaa, jamaa yangu, futa machozi papa, papa, kaza roho mpenzi. Na kisema nyenyenye akunubishi ni nyenyenye, pumzi ilionayo haitoshi we kujigamba. Tajiri maskini sote mwisho ni kwenye udongo, mwenye akili mpumbavu mwisho kwenye udongo, mfupi murefu munene murembo kwenye udongo. Mungu wangu tufariji, nutupe hekima kwa hili na tujifunze kitu hapa. Nikitokea nimeenda, we utabaki tu familia yetu. Muwachunge watoto na ibada msizarau, na wasi nyuma yangu sibaki mapigano na madharau. Isiwe mali wala chochote, ubaki chanjo ya vita ya dunia ni bure. Kudunia sini wageni wasafiri, tuko tunapita. Kudunia sini wageni wasafiri, tuko tunapita. Na tusijisahaulishe sote tu, hii ndo njia yetu. Wengine walitangulia tu, ila njia moja kwetu kwenye unyamaza mama, mama, usilie jamaa, jamaa yangu, futa machozi papa,